Huku naona wamepungua, wako kwetu huko Mwamkuru Kakese ambako saizi kumekucha. Sasa mimi tu nilitaka nishauri, kwa sababu wateja ndio sisi, na hao watu wangekuwa hawana wateja wasingekuwa wanapanga nyumba nzima anayoisema. Sasa na bahati nzuri kila sehemu kunakuwa na viongozi. Yaani unavyoona Majengo analalamika, Mwamkuru ndo ni kuzidi. Unaona wapi huko, kila huko wanabana kwenye fedha. Sasa tulitaka kujua tu mfano kama hawa watu, uongozi wa serikali husika ina uwezo wa kuwafukuza kwa sababu biashara zao hazieleweki, kwa sababu hawalipi mapato. Ni sana ni kuharibu tu familia zetu. Hata wake zetu na wenyewe wanatamani kula vizuri, wao wanakula usiku na mchana, ni kula vizuri tu kwa sababu ya mheshimiwa, kwa ajili tu ya kujiuza. Sasa nilitamani sana kwamba angalau watendaji wa kata na wa vijiji wapate mwanga wa kusema kwamba hawa watu tuwadhibiti vipi. Na kweli hii biashara ni ngumu, ingawa sisi ni wateja, ni ngumu kweli.